Halo vijana nani?
Vijana yanatembea wenyewe na sisi ndio Sifuna.
Na sisi ndio nani? Yes, na ukiona tumekuja usiku
Ni ujue lazima tuwapashe na tuambie ukweli.
sasa, kuna huyu jamaa wetu anaitwanga Rigathi Gachagua.
Yes, Gachagua, Riggy G mwenyewe.
Man Riggy G. We Riggy G, you are not our option bwana.
Wewe wacha tukwambie kenye ilifanya tu sisi tukasema tu no, wacha tu tukusupport ni ile wakati tu ya impeachment, kwa sababu sisi tulikuwa tunaenda hata nini public participation, sisi tulipiga tukasema
Hey, ni ile hey, na tulipiga hii aende.
muende wote, tulisema kufa dereva, lakini hasa bahati mbaya wakakutoa we peke yako.
Ilikuwa muende na Ruto wote. Kufa makanga. Sasa wewe tumekuwa tu tunakusupport kwa sababu ulikuwa unataka, tulikuwa tunataka utusaidie kutoa William Ruto.
Ruto
Kwa sababu wewe ndio mlikuwa naye mkampigia debe sana.
ndio
Sasa ilikuwa tunataka sasa, si ati wewe ni option wa Wakenya. Unajua hawakupendi.
wewe, in fact watu hawakutaki kwa ballot.
Hata wewe ukiwa kwa ballot hawatakupigia kura. Wacha tuseme ukweli.
What, imagine
Hata kama koti ingekuwa tu ati imemuidhinisha ati yes sijui nini. Hakuna mtu angekupigia kura Rigathi Gachagua.
Hata watu walikuwa wanaomba sana, walikuwa wanasema hii kesi ilikuwa ikipita, wangesema ni Ruto ndiye amefanya, wewe upite hiyo
Ungesumbua. Na kwanza wewe Rigathi Gachagua, wewe unajua wewe unakuwa wewe yani una jamaa unajua akumbuke, yeye ndiye alitupiga matiaga sio mwaka.
Hiyo wakati yaani uko tu hapo
Ukumbuke vizuri sana. Ukisema ati by saa 10 utakuwa wapi kwa ofisi?
kwa ofisi.
Sasa saa hii haya ukatuambia ati oh, wewe ni chuma ya zamani, hakuna mtu atakung'oa hapo.
Ndio wakakung'oa.
Wakakukung'oa. Sasa tena saa hii uko unajiita ati chuma ya Mount Kenya. Wacha tukwambie sisi Mount Kenya, wacha sasa tukwambie watu wenye tunahitaji.
Ndio
Tunahitaji huyu Irungu Kang'ata, Ndindi Nyoro, nani Kimani Wamatangi.
Ng'ata, Nyoro, ye vijana wadogo hata Joe Methu ni kijana mdogo, na hata sisi tumeona Joe Methu amekuwa anang'ang'ana na hiyo kampeni peke yake.
Tunataka tu hao. Hata campaign. Yes.
Sisi kama vijana wenzake Linda Mwananchi, kwa sababu sisi ni kama sisi kwa sisi, tukasema juu serikali imeinvest huko Ol Kalou, wacha sisi tukuje tusaidie Joe
Methu na kama sasa tena hataki.
Lakini kama utaki, sisi hata tukuji rally, sisi hatukuji kampeni, sisi nakuja rally na Linda Mwananchi itatembea kila mahali,
Oh, sisi hatukuji campaign, sisi nakuja rally bana. Na hatuhitaji ruhusa yoyote kutembea mahali popote. In fact tukitoka Ol Kalou tukuje huku Trans Nzoia na Bungoma, next tunaenda Sugoi.
ndio ndio
Yaani tuko tunatembea.
kila mahali.
Hii ni Kenya yetu. So we don't need a permission to go anywhere. Rigathi Gachagua, you are not our option.
Yes, ndio.
Wewe sisi hata tu saa hii wase, na in fact tumeanza kuwaondoa. Tunataka Kenya mpya.
Tunataka Kenya mpya. In fact,
Sisi watu wenye tunataka tu saa hii ni Matiang'i aunge nani Sifuna, Kalonzo aunge Sifuna, yani hao tu na tunawajua.
Aunge Sifuna, mimi nataka nikuambie, kwa sababu sisi tunataka uongozi mpya, fresh blood.
Yes. Yes, sisi nataka uongozi mpya. Na inaanza na Edwin wa Kenya Sifuna. Huyo ndio.
That's why Natembeya na Sifuna walishikana, tukatoa Mudavadi na Wetangula huku.
Yes. Una na Wetangula tumewa replace na Sifuna na nani?
Natembeya huko
Na Natembeya na kina Majimbo Kalasinga.
ndio huko mlima pia mtutafutieko vijana.
Sasa wewe uko mlima tunatakako tu Ndindi Nyoro, Kimani, Irungu Kang'ata, kina Kim, hao tu ndio sisi tuna. Lakini wewe na unajua si wewe ndio unaamua, ni watu ya Mount Kenya ndio wanafanya nini?
Wanaamua na hata walikuwa na request.
Nao ndio waliweka William Ruto, nao ndio watamtoa. Na ukikataa tutakuacha peke yako, sisi tuende kivyetu kama Linda Mwananchi.
Ndio ndio
Na imagine sisi tutapita asubuhi na mapema, bora tumeshika Ndindi Nyoro, bora tu mlima tumetoa Ndindi Nyoro.
na mapema ndio na Irungu Kang'ata na wengineo ndio, na alafu Uhuru Kenyatta akuwe saidie.
Na Irungu Kang'ata na Pauline Njoroge. Huko tutakuwa tu akujeko tu atusupport. Uhuru kujako tu tusupport tu kidogo. Wewe ukisema tu sahi ni Sifuna, ni hivyo. So sisi wewe Rigathi Gachagua, maneno yenye umeongea leo haijapendeza mtu na hakuna mtu anakutaka. Na wewe na Salasya you are in the same WhatsApp group.
Group
Nyinyi wote ni kama leo, na ni kama Salasya alipelekea jamaa bangi jana.
juu niliona Salasya alikuwa na wewe jana.
Sasa ni kama alikupelekea bangi ndio umevuta ikakuja sasa leo ndio huyu jamaa wewe Rigathi ukumbuke ulitutesa.
Alafu sasa wewe ulitutesa.
Rigathi wewe.
In fact wewe wakati ya impeachment yako tulifurahia wewe.
Hey. Tulifurahi bana.
Tulikuwa nataka muende wote mpaka
Mwende Rigathi ulitutesa bana. Ilikuwa ati maandamano tu.
wacha nikuambie, before impeachment yako hakuna mtu alikuwa anakupenda.
Ai Rigathi. Na kwanza wewe Rigathi wewe kidogo wewe ndio uwe Raila.
Unakumbuka hiyo wakati?
Hiyo wakati ya maandamano
wakapiga gari ya Raila nyuma ya nini risasi.
Wewe ndio ulikuwa controller tower hiyo siku.
Sasa saa hii sisi nataka wakazi wa Mount Kenya wenyewe ndio na wenyewe ndio wameamua tunatoa Kasongo. Sasa si wewe Rigathi unawaongelea, wachana watoto wadogo wenyewe wajiongelee. Sasa ni nini nafanya ati anaingilia Irungu Kang'ata? Hiyo na ukisipochunga wewe ndio utafanya. Na wewe ndio uko unaenda kufanya. Huyo nani wa DCP aka anaenda kuanguka.
Huyo candidate ataanguka kwa sababu uko na pride, uko na ile pride.
Ataanguka aki wallahi.
Yani unajiona yani wewe ndio kusema.
Rigathi Gachagua ukifanya tu hivi, huyo candidate wa DCP aka anaenda kwa UDA, nakwambia sisi ndio tunajua by election imekuwako huku bana. Imekuwa tumeangalia hivi.
Na hata hiyo siku uliona Malava.
Na Malava uliona.
Serikali ili invest.
Ili invest.
Hata tulikuita Riggy G kuja campaign. Ulikuja.
Sasa hatukukataa kwa sababu wewe sijui wewe
Tunatoka mlima, tulikuita kuja saidia candidate wetu.
Rigathi akataka afanye ama Rigathi anashirikiana na Kasongo.
Mi naona ni kama wako na plan.
Ama guys muangalie mambo vizuri,
Tutakuja kuwa jamaa walijifanya wamemuimpeach
ndio aanze kusumbua.
Ndio waanze vile wanaweza gawanisha.
Hilo yako wewe Gachagua, wewe huwezi kuwa rais wetu wewe. Wewe huwezi. Hiyo raia kisuje.
Kwa sababu wewe uko na roho ya grudge.
Wewe uko na wewe hata sasa hivi wakikupea tu hivi tu hivi tu sasa pap revenge yenye utafanya.
Revenge.
Watu wenye watakufa. Wewe tuwezi kuba, wewe tuwezi risk. Hata wewe deputy hatuwezi. Hata tukichukua uongozi, kesi yako haiishi.
Ni mbaya.
Inabaki tu hivyo. Hiyo kesi yako hatuitoi. Hiyo ibaki hivyo tu, wewe utaendeleanga kwenda kotini, tukipostpone mpaka uchoke, hautaisimama. Wewe sasa hata huwezi simama ukasa tu.
Mimi najua ni kwa nini Gachagua ako na hasira za Irungu Kang'ata. Kwa sababu Irungu yeye alitaka watu wote, anataka watu wote wa mlima wajiunge, viongozi wenye wako elected wajiunge kwa DCP.
Hiyo haiwezi.
Ukienda against chama ya DCP ati wewe ni adui ya Gachagua.
Kuna bana, hiyo tumekataa. Tawe. Kubafu nyinyi.
Wewe.
Wewe.